Yes, kwa mara nyingine tena Atu Media leo tumefanikiwa kumtembelea mtumishi wa Mungu, ni MC pia anayefanya vizuri sana katika mkoa wa Iringa, wengi wakimfahamu kama MC Bongi, mama mtu mzima, lakini amekuwa na mafunzo mbalimbali kwa mabinti, namna ya malezi bora kwenye ndoa zao. Amefanyika msaada sana, na leo mimi nitamuuliza swali mama yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Aha, habari ya wakati huu?
Nzuri.
Haya. Inasadikika kwamba makungwi wanawafunda mabinti namna ambavyo wanatakiwa wakaishi vizuri kwenye ndoa zao, lakini inasemekana hali ni mbaya kwa wao wenyewe.
Ndio.
Ya kweli hayo?
Kwanza niseme kungwi ni mtu ambaye anafunda, si ndio eh?
Ndio.
Anafunda. Siwezi kukubali kabisa au siwezi kukataa kwa sababu kweli wako makungwi wengine hawako vizuri na kuna makungwi wengine wapo vizuri.
Okay. Mchango wa makungwi kwenye ndoa za mabinti ni upi?
Kungwi lengo lake ni kumfanya binti aweze kuishi vyema katika ndoa yake. Sawa eh?
Mhm.
Huwa binti anakwenda, na mara nyingi mama wa binti ndio ambaye anamtafuta kungwi. Yeye anajua kabisa kuwa mama fulani au kungwi fulani ndio anaweza akafaa kukaa na mwanangu na kuweza kumwambia maneno mawili matatu. Na yule mama akifika pale au yule kungwi anamfunda kweli kweli, na kweli yule binti anaweza akaenda kuishi vizuri katika ndoa yake iwapo tu kama atakuwa ni msikivu.
Mm.
Unaweza ukamtwisha mzigo kuwa kungwi akuweza kumfunda binti, lakini kumbe binti mwenyewe akuwa mtu ambaye anakubaliana na yale. Unamwambia binti punguza marafiki, anakwenda kuendelea na yale yale marafiki. Unamwambia binti mheshimu mume wako, anakwenda mwenyewe kwenda kuyaharibu. Kwa hiyo kuna mawili. Kuna mabinti wengine ambao kweli wanakuwa ni wasikivu na wanakwenda kufanya vile vile ambavyo wanakwenda kule kufundishwa, lakini binti mwingine akifika katika ndoa yake, atakapomzoea yule mume, anaanza kufanya yale mambo ya kule nyuma aliyokuwa anafanya hata kabla hajafanyaje, hajaolewa. Hapo sasa ndoa inaanza kuingia katika migogoro.
Mimi nimekuwa nikikufahamu vizuri mamangu, katika mkoa wa Iringa umekuwa na mabinti ukiwafundisha masomo mbalimbali kwa habari ya malezi, maadili, namna ambavyo wanatakiwa waishi vizuri na waume zao huko kwenye ndoa. Impact ikoje? Matokeo unayapata? Kweli mabinti yale wanayofundishwa, unayowaambia wanayafanya, wanakuletea mrejesho?
Asante. Mimi nina darasa la mabinti ambalo nimelianzisha pale nyumbani kwangu. Kuna baadhi ya mabinti, sio wote ambao wanakuja pale kwa lengo la kujifunza kwa kweli. Nina maana katika ndoa ni tasnia pana sana, na wengi wanafikiria tu kungwi anafundisha tu mambo ya chumbani. Hapana. Kungwi yule ambaye anajijua kwa ni kungwi halisi, anatakiwa akae na binti kumfundisha mambo mbalimbali, yawe ya jamii, ya mapishi, kumheshimu mume, kuishi na mama mkwe, hekima ukweni. Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa binti ukae naye umfundishe aive. Ndio baada ya hapo sasa ndio unaweza kumuingiza sasa kumfundisha mambo ya wapi, mambo ya chumbani. Katika lile darasa nimeona asilimia kubwa wao wanakimbilia sana kwenye mambo, wanataka yale mambo ya chumbani, sio kujifunza mambo ya jamii. Sawa, binti anaweza akawa yuko vizuri sana chumbani, lakini hajui kupika, hajui kufanya usafi, hajui kumhudumia mume kwa kitu chochote, wala heshima kwa mume hana, lakini chumbani yuko vizuri sana. Kwa kweli hapo hakuna faida ya ndoa. Binti anatakiwa aelimike kote kote, kuanzia kwenye jamii mpaka uko chumbani.
Neno moja kwa mabinti.
Neno langu moja ni kwa mabinti ni kwamba waishi vizuri katika ndoa zao, wasiwadharau waume zao, kwa sababu yule mume Mungu ndo aliyempa.
Ukiona umempata mume, umeolewa, umechumbiwa, umewekwa ndani, ni vizuri kuheshimu ndoa yako, vile vile hata jamii, kwa sababu wewe kumbuka ni mama wapo baadaye au ni mama wa sasa. Ninaongelea kwa wale mabinti ambao wameshaingia kwenye ndoa na wale ambao wana mpango wa kuingia katika ndoa. Ndoa, wanasema ndoa ni ndoano, hapana. Wewe ndio utakayeweza kuifanya ndoa yako ikawa ndoano. Ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuweza kufuata maadili mazuri uliofundishwa na wazazi wako mpaka makongwe wako uyapeleke nyumbani kwako. Alafu vile vile nataka niwaambie mabinti kuwa sio lazima uchukue yote ambayo mama amekufundisha. Chukua yale mazuri tu, lile baya mwachie mwenyewe. Asante.